Anatunza kabisa, wewe nenda kavunja amani. Ila wana Simba ni wavumilivu, ni watu wa amani. Tunaomba chama cha mpira, chama cha marefa, hebu tusikilizeni kidogo. Hii tatizo la marefa, na ndio maana marefa wa Tanzania hata mchezaji wa refa moja kwenda kuchezesha nje hamna, kwa sababu ya madudu. Sasa kuhusu na amani, tunaomba Waziri Makonda, hebu iangalie amani. Mama Samia anafanya kazi ya kutengeneza mpira wa Tanzania, anatumia gharama kubwa. Hivi tunakwenda wapi? Tunajenga, tunabomoa. Hivi viwanja anavyojenga Mama Samia tutafanyia nini? Si tucheze mpira? Hata kama mpira wenyewe unavunjwa namna hii tutafanyaje? Tusiende na matokeo mfukoni. Ndugu yangu Karia, ulizungumza maneno ya kishujaa kabisa kwamba refa yoyote atakayevuruga tamweka ndani. Leo marefa wanavuruga, wewe umekaa unaangalia kwa sababu umewatuma. Sasa tunachoomba waandishi wa habari, tufikishieni. Sisi dhamira yetu ni haki na kuilinda amani, lakini tutashindwa kama hali itakwenda hivi. Mechi ya jana kama ingekuwepo ni bila Simba watu wa amani, asingetoka mtu pale. Lakini kwanza tuna sifa, tumepata viongozi imara na wanayejua sheria, haki wanaijua. Sasa tusifikie huko, tutafikia hatua viongozi wanaotuambia jamani, tutafanya hivi, tutashindwa. Tunatumia gharama, timu inaandaliwa gharama kubwa. Usifikiri Nugula ile ya Temeke ile Simba Sports inatumia gharama. Tunaandaa timu, angalia usajili uliofanyika. Afrika inaangalia mpira unavyochezwa. Na sifa hii ndiyo maana kwamba miaka yote Simba akiingia kwenye mashindano lazima aende mbele. Hatutegemei kubebwa sisi. Sasa ndugu zetu wao wanabebwa, wakifika kule polomo wameshakaa nyumbani. Makanya hapa goli moja tu ameshindwa kulipata taifa kwa sababu amezoea kubebwa. Nani atawabeba? Sasa tunaomba, sisi tunaye watu wa amani, tunataka amani, ni waumini wa amani, wasitufikishe tufike kwamba mpaka tumwage damu. Itakuja kufikia hivyo. Mpira ni uchizi. Mpira ukiwa uwanjani pale unakuwa kama chizi. Binadamu utakuja kutokea mbele. Na ukimwona kwamba hata baba yako yuko mpirani pale usimguseguse. Sasa wanasikia machafuko nje, yatakuja kutokea Tanzania kwa mtu mmoja tu refa. Ye nani? Huyo ndio nani katika nchi hii? Mimi nasema, narudia kwa mzee mwenzangu, tunazungumza kwa mdomo, tutakuja kuzungumza kwa vitendo. Si hatushindi kumweka nyumbani, anavuja yule. Asijifanye kwamba anatoka Rukwa, mimi natoka Kilwa. Mimi natoka Kilwa. Tunaweza kumvujisha damu na akakaa nyumbani. Simba ataisikia jina. Kwa sababu ndo anavyotaka, wanavyotaka ndo hivyo.
Na sisi tunataka.
Na sisi tumechoka, na sisi tunataka ushindi, tumechoka. Habari za kubebwa nini? Kabebwe na nkeo nyumbani. Tunasema kwamba kwa hali na mali, si mwaka huu tunataka ubingwa na tunachukua ubingwa. Apange matokeo yake, tutaweka mpango, wazee wenzangu.
Naam.
Tunaweka mkakati, refa yote atakayekuja na matokeo avuje pale.
Mapema tu.
Tunashindwa nini? Mvi kama wewe unashindwa bwana, hata akiba una. Eh? Akiba una?
Akiba lazima uwe nayo.
Sasa Andeleje nani yule? Mtoto mdogo kabisa yule.
Ila kwa sababu sisi ni watu wa siasa, watu wa mpira, kwa nini tumuonee vijana wetu? Wale vijana wetu.
Naam.
Mpira Tanzania, ligi namba 6 Tanzania, Afrika. Refa wa kwenda kuchezesha AFCON tupo hamna. Unategemea nini? Unazaliwa nini hapo? AFCON hamna. Chani imechezeshwa hapa. Nani refa gani aliyekwenda? Sijui mmoja yule. Wewe unashindwa kwenda kushika kibendera. Unashindwa. Kwa sababu mchezo kama wala atakuchagua nani? Matokeo mtakuja kuwaona Waarabu kutoka Msumbiji, kutoka wana tushinda sisi hata Burundi hapa. Wanatoka marefa. Kenya hapa wanatoka marefa. Tanzania mpira umekuwa. Lakini unakuwaje? Mimi naomba mtufikishie hilo.
Inshallah.
Sisi ni waumini wa amani.
Inshallah.
Kama wanataka amani, sisi wana amani. Wakitaka siasa waje kusoma siasa. Sisi wana siasa tangu Simba ilivyo enzi ya Sunderland. Hii siasa ni bali yetu.
Inshallah.
Hao ngongo nje hao wanasema tu sisi ndo wale wamegombea wapi uhuru? Uhuru umetoka Simba bwana. Uhuru umetoka Simba.
Inshallah. Inshallah.
Na mapinduzi ya mpira yako Simba. Mimi na yangu ni hayo, na kuombeni myafikishe hivyo hivyo, msichuje. Yafike hivyo hivyo makavu. Asante sana.